Usije ukashangaa mpaka watu maustazi wanaoaminika wakwambia herizi haina matatizo yote. Usishangae, usije ukashangaa, sawa eh? Na watu wakawa wanapita wanauza, anakwambia mtu, mie dawa yangu bwana ilivyo ukali wake, dawa kidichi kama hivi, wewe utaiweza bei yake hii 50,000 kama hivi, lakini ukila tu basi. Wewe unajuaje mambo hayo? Muondosha madhara ni Allah, sawa eh? Mleta manufaa ni Allah, unajuaje wewe? Kwa hiyo wakaaminishwa watu na watu wanaoonekana maustazi wakaaminishwa kwamba herizi. Nilikuwa nasomesha mmoja katika misikiti ya karibu na hapa tulipo hivi sasa, muda mrefu nipo pale. Nilianza Bulughul Marami, baadaye nikashika kitabu hichi ambacho tunacho hichi, sawa. Vile vile kwa kuna ustazi naye anasomesha pale, yeye alikuwa anasomesha Riyadhus Salihina, sawa. Akasikia Sheikh Isa anasomesha tauhidi, na yeye akatafuta kitabu gani cha tauhidi hivyo hivyo, Qaulul Mufid fi Adillati Tauhidi, akaanza kuisomesha pale. Sasa akawa anazungumza kwamba mle mna nini? Sheikh kazungumza kuhusiana ni kwamba herizi inafaa. Kitabu kile nishakisomesha pahala mwanzo mpaka mwisho, hamna sehemu hiyo. Wakanijia walionjia katika watu wa msikiti ule, kwani wewe na fulani, mpaka wakawa wamesahau mie na yule aliyeanza mwanzo kusomesha tauhidi pale nani, sawa eh? Nikawambia kama kumbukumbu zimekupoteeni, mie nimeanza mwanzo. Pia angalieni kitabu hichi nakisomesha wapi nilipofika na hicho anachosomesha yeye yapi kafika. Lakini ikawa kama kuna kitu kama ujamaa jamaa hivi, mimi nikaiacha ile darasa nikamwachia yeye, sijui kama anaendelea mpaka leo au haendelei mpaka leo, wallahu alam. Hata katika mambo haya kuna watu kubebana eh? Anasema mtu mambo ya kishirikina, lakini kwa sababu wale wanaosimama msikiti jamaa zake, basi wanambeba mgongoni, na wewe unaonekana huna maana, unaikataa herizi kwamba haifai kwa dalili. Sijui mnanielewa vizuri.